E bwana, mambo vipi? Karibu katika dawati letu la michezo, na kikubwa kwa sasa kwenye swala zima la michezo nchini Tanzania ni juu ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, na hii ni mara baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuendelea kutoa sare katika michezo mitatu mfululizo, lakini pia kushindwa kufunga goli lolote, na ikionekana Fiston Mayele ni kama mabeki wa timu pinzani wamemkamia sana. Lakini mara baada ya sare hizo, wapinzani wao wa jadi Simba ni kama na wao matumaini yamefufuka hivi ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tumemtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kumuuliza namna gani ambavyo wanapokea matokeo hayo, lakini wamejipanga vipi kuhakikisha kwamba na wao wanaendelea kushinda ili kupunguza gepo la pointi lililopo kati ya wao na vinara wa ligi hiyo ambao ni Dar es Salaam Yanga Afrika. Na haya ndio yalikuwa majibu ya Ahmed Ally.
Nashukuru sana Michael Noel kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza na Watanzania. Niseme tu kwamba maandalizi yetu Simba Sports Club kuelekea mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC round ya 22 dhidi ya Kagera Sugar yanaendelea vizuri ama yamekamilika kwa asilimia zaidi ya 100. Hii leo asubuhi tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo, mchezo ambao sisi kama Simba tunaochukulia very serious. Tunaingia kwa umakini mkubwa kwenye mchezo huo, lakini vile vile tunaingia tukiwa na malengo makubwa katika mchezo huo. Malengo makubwa ya mchezo huo ni kupata ushindi kwa sababu kuu mbili. Kwanza, Kagera Sugar walitufunga mechi ya kwanza nyumbani kwao Kaitaba. Kwa hiyo tusingependa Simba kuona tunamaliza msimu pasina ya kuifunga Kagera Sugar. Kwa hiyo ni muhimu kuifunga Kagera Sugar kwenye mchezo wa kesho, lakini vile vile tunafahamu mashabiki wetu wana kinyongo kwa nini tulifungwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunakwenda kuwaridhisha na kuwafurahisha mashabiki wetu. Lakini la umuhimu zaidi ya kupata ushindi kwenye mchezo huo wa kesho dhidi ya Kagera ni mwenendo wa ligi hivi sasa. Kinara ambaye ni mpinzani wetu Yanga ameanza kusuasua, ameanza kuyumba yumba. Kwa hiyo ni wakati wa sisi Simba kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, kuendelea kutengeneza pressure, kuendelea kumpotezea focus na hatimaye tutimize lengo letu la msimu huu la kutwaa ubingwa wa tano. Ukitazama matokeo ya mpinzani wetu katika mechi tatu zilizopita, unamuona kabisa tayari kama pumzi imekata hivi, tayari kama mwelekeo umeanza kupotea. Kwa hiyo ni wakati wa sisi Simba kuchukulia hiyo kama faida na hatimaye tuweze kumshusha pale. Tunafahamu ni ngumu, tunafahamu ni parefu, points 11, lakini kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Michael Noel, ni suala la kupambana, ni suala la kuishi kwenye malengo, ni suala la kufanya bidii na juhudi, na Mwenyezi Mungu akiwa ameridhia, basi malengo yetu yanaweza kutimia. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunamshusha pale kileleni, na nitumie fursa hii rasmi kutangaza kwamba vita imeanza upya, vita ya kuwania ubingwa tumeifufua rasmi, vita ya kuwania kilele cha ligi kuu ya NBC inaanza upya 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 upya, kwa sababu uwezo tunao na mpinzani wetu ameanza kulegalega. Kuelekea mchezo wetu wa kesho, Michael Noel, tunaendelea kukosa huduma ya baadhi ya nyota wetu muhimu, akiwemo Sadio Kanouté ambaye anaendelea na matibabu baada ya kuumia katika mchezo wa Yanga, lakini vile vile nyota wetu Clatous Chota Chama vile vile anaendelea na matibabu, lakini afya yake inazidi kuimarika, na Clatous Chama aliumia kwenye mchezo dhidi ya Yanga, kwa hiyo ameendelea kupatiwa matibabu sanjari na Bernard Morrison pia na yeye anaendelea kupatiwa matibabu pamoja na Chris Mugalu. Lakini nyota wengine wote ambao wamesalia wako vizuri na wako tayari kuwakabili Kagera Sugar. Na nitumie fursa hii vile vile kupitia RFA, nafahamu inasikika mbali, hasa michezo na burudani, kuwaambia wanasimba ya kwamba vita ya ubingwa imeanza upya.
Tukutane Benjamin Mkapa. Popote ambapo mnyama anacheza hivi sasa, mwana Simba, huna sababu ya kukaa nyumbani, huna sababu ya kukata tamaa. Twendeni tukapambane pamoja, twendeni tukamalizie msimu pamoja, twendeni tukamshushe yule bwana kileleni. Inawezekana sana kulingana na aina ya matokeo ambayo anayapata hivi sasa, na niseme tu kwamba ni wakati wa wanasimba kuungana, kushikamana, kupeana sapoti ya dhati kabisa. Inawezekana. Narudia tena, inawezekana. Sasa hii vile vile kupitia RFA nafahamu inasikika mbali, hasa michezo na burudani, kuambia wanasimba ya hii vile vile kupitia RFA nafahamu inasikika mbali, hasa michezo na burudani, kuambia wanasimba ya kwamba vita ya ubingwa imeanza upya
Haya, ni Ahmed Ally huyo meneja habari na mawasiliano wa Simba, anasema kwamba vita ya ubingwa imeanza upya. Kauli ya mbunge wa zamani wa jimbo gani kule Mtwara kule,
Kutoka kusini mwa Tanzania, Suleiman Bungala Bwege yule, sio?
Bungala Bwege, naam, kwamba mambo yanaanza upya, wanaamini kwamba inawezekana.
Yeah, ndio. Ndio.
Umesikia huko, hebu turejee tena hii kauli ya kishujaa kutoka kwa Ahmed Ally.
na aina ya matokeo ambayo anayapata hivi sasa, na niseme tu kwamba ni wakati wa wanasimba kuungana, kushikamana, kupeana sapoti ya dhati kabisa. Inawezekana. Narudia tena, inawezekana. Asante sana Michael Noel.
Naam, asante sana Ahmed Ally. George, Simba kesho dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar unafahamu wanapokutana na hizi timu giant hapa nchini.
Ndio.
Mchezo uliopita kwa maana raundi ya kwanza Simba alikubali kichapo pale Kagera cha bao 1-0, naam.
Bao 1-0. Amesikiza Diego, yes, akitokea bench.
Bao la Hamis Kiiza.
Naam.
Na kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam tutakuwa na nafasi nzuri ya kujadili mchezo huu, lakini pia wananchi watakwenda Dodoma kuwakabili Dodoma Jiji. Kwa hiyo unaweza kuona pressure inazidi kuwa kubwa katika mbio za ubingwa wa ligi kuu.
Na presha kubwa zaidi kwamba ukiangalia michezo ambayo imesalia, Yanga akibakiza michezo 7, Simba akibakiza michezo 8. Lakini nafikiri Yanga kwa sababu tayari ana kitu mkononi, presha inawezekana isiwe kubwa sana, lakini katika michezo mitatu iliyopita hawajashinda mchezo wote, lakini hawajafunga bao lolote. Lakini wakati huo huo, wakati hawajafunga bao lolote, tusisahau pia kuwapa credit safu nzima ya ulinzi kwamba hawajaruhusu bao lolote katika michezo hiyo mitatu. Kwa maana hiyo, wakati tunaangalia safu ya ushambuliaji ya Yanga haijafunga mabao, lakini pia hata safu ya ulinzi ya Yanga pia haijaruhusu mabao, huku alama moja moja zikiongezea angalau kidogo wanaokota tofauti na kupoteza kabisa michezo, japokuwa kutoa sare nyingi mfululizo, sare tatu mfululizo ni sasa ni kama vile umefungwa mechi mbili, kwa sababu unakuwa umepoteza alama 6 kwa kila mchezo, unapoteza alama 2. Michezo iliyosalia kwa upande wa Yanga, pengine kuna michezo ambayo ni ya maamuzi kwa upande wao, sana sana kwa mchezo dhidi ya Biashara, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao unafuatia, mchezo dhidi ya Coastal Union hapa Dar es Salaam, ikiwa mchezo wa kwanza Yanga alishinda pale Mkwakwani, lakini Coastal Union hawana home wala away, popote anaweza kupata matokeo ya aina yoyote ile, kama mchezo wa kwanza dhidi ya Simba Benjamin Mkapa wakitoa suluhu, lakini mchezo dhidi ya Polisi na wenyewe pia ambao watakuwa nyumbani hapa wanatazamiwa kuwa ni mchezo mgumu zaidi, wakimaliza na Mtibwa Sugar, mchezo mwingine ambao kwa upande wa Yanga utakuwa mgumu, japokuwa ngumu haimaanishi kwamba haiwezekani. Lakini pia kwa upande wa Simba wana michezo migumu, mchezo kuanzia kesho, mchezo dhidi ya Kagera, ambapo Kagera Sugar na wenyewe pia washapata ushindi katika mchezo wa kwanza, wanajua Simba na react kwa sababu mchezo wa kwanza Kagera alipata matokeo chanya. Lakini pia mchezo wa away dhidi ya Geita Gold, Geita na malengo ya kumaliza katika nafasi 4 za juu, ikiwa nafasi 4 za juu katika msimu huu timu hizo zitapata nafasi kushiriki kimataifa. Lakini pia mchezo dhidi ya Kino Boys KMC, mchezo mwingine mgumu dhidi ya Azam FC, Simba wanao. Lakini pia mchezo wa hapa nyumbani Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City, mchezo mwingine dhidi ya Mtibwa Sugar ambao walitoka nao suluhu pale Manungu, lakini pia Wajelajela Tanzania Prisons hawajamalizana bado na Simba. Mchezo wa mwisho dhidi ya Mbeya Kwanza, pengine majaliwa ya Mbeya Kwanza wataenda kuangalia mpaka mwisho wa mechi za mwisho, mpaka mwishoni kabisa mwa ligi, kwa sababu hii ni timu ambayo ipo katika nafasi za chini. Kwa hiyo utakuwa sio mchezo mwepesi kwa upande wa Simba, lakini pia sio mchezo mwepesi kwa upande wa Mbeya Kwanza. Kwa hiyo timu zote mbili, Simba na Yanga, bado zina ratiba ngumu kulingana na wapinzani ambao wanakutana nao kutokana na malengo waliokuwa nayo.
Okay.